Keram na rudo, au tunaimaliza kwa kujipinda zaidi? Kwa sababu Ramadhani kadiri unavyoteremka ndivyo mazuri yake yanaongezeka, kwa sababu kumi la mwisho, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yashuddu mizara, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anafunga kibwebwe sasa kwa kusali usiku. Kuna kumi la mwisho lile ambayo ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo kadiri tunavyoshuka sasa, tunapanda, lakini tunavyoshuka bado mazuri yanaongezeka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo kwenye kumi la maghfira la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa mbalimbali tunayoyafanya, na baada ya hapo wanasema linakuja kumi la kuachwa huru na moto. Vyovyote itakavyokuwa, ndivyo tunavyopaswa kumalizia Ramadhani kwa kujipinda zaidi katika ibada badala ya kuwa wavivu zaidi. Tulivyoanza Ramadhani, safu za sala za kawaida na hata sala ya tarawehe sasa hivi zimepungua. Watu wameenda wapi? Ni baada ya kuizoea njaa na ibada wakaizoea. Kama umeweza kujizuia kula na kunywa pembeni kabisa, ungeweza kufanya hivyo. Wanasema ungeweza kula na kunywa mbali na macho ya watu na bado watu wangejua umefunga, lakini ukasema hapana, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siwezi kula wala siwezi kunywa, hata kama na uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu swaumu haina ria, sala ina ria. Hivi sasa hivi wanasema kuna watu tunaweza kuwa tumesali lakini tuonekane tumesali, lakini swaumu unaweza haina ria, kwa sababu unaweza kula na kunywa. Ria ni pale utakapokuwa unajifanyisha umefunga, lakini hakuna ria pale utakapokuwa umeamua kushinda njaa haswa. Kwa ibada hii maana yake ni kwamba hakuna gumu tena katika maisha yetu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaacha mengine yote ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umeweza kufanya hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeweza kuacha kula na kunywa kwa masaa kadhaa karibu 13 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mvuta sigara wakati mwingine anapata shida sana kama si mwezi wa Ramadhani. Kitendo cha kutokuivuta tu ule muda wake unapofika baada ya kunywa chai labda, au baada ya kula mchana, au usiku umezoea kabla ya kulala upige pafu mbili tatu alafu huna. Kwa sisi wa mshikamano unaweza ukaitafuta istimbezi ukaikosa, ukaja kuitafutia bakurutu saa 6 usiku.